Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi: je, watoto wanaweza kuzuia usiapply no contact period kwa ex wako? Inawezekana kweli una watoto naye na huenda unahisi kwamba je, nikimsitishia mawasiliano ina maana tutawasilianaje? Nitapata huduma za watoto kivipi? Nitafanyaje? Kitu ambacho kimekuwa kikikufanya uzidi kushuka thamani, kuombaomba na kuonesha hali fulani ya kukata tamaa na kuendeshwa na huyo mpenzi wako. Lakini leo nataka nikufundishe mbinu za kuweza kudili na ex mwenye watoto naye, lakini still bado ka apply no contact period hadi akaja akarudi kwenye maisha yako kwa njia rahisi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima ukijue, ukiamini na ukianza ukithamini ni kwamba watoto wana haki ya kuzungumza na baba yao au na mama yao. Hicho ni kitu cha msingi. Lakini pia watoto hawahusiki kwa namna yoyote na ugomvi wenu, wala msiwatengeneze namna yoyote ya kujua kinachoendelea baina ya mapenzi yenu, ila cha kuhakikisha na kujua kwamba no contact period haizuiliwi hata kama una watoto. Sasa ni mambo gani uyafanye? Kwenye video iliyopita nilijaribu kuielezea kwa ndani. Sasa hivi ngoja kwanza nipitie kidogo, alafu nikwambie kwa nini watoto wasiwe ni kizuizi cha kuapply no contact rule na kwa nini unapomruhusu mpenzi wako kuanza kushiriki na kuwahudumia au kuwaona watoto ni jambo jema kwa maslahi ya watoto. Hem, tuanze. Sasa pale inapotokea kwenye kipindi cha no contact period, ili uweze kukiapply kwa mtu ambaye una mtoto naye, kwanza hakikisha sio kusema unafuta namba yake au unafanya kitu chochote cha kumblock. Hapana, kwa sababu unahitaji kuwa unawasiliana naye kwenye issue ya watoto, basi bana mawasiliano yenu yahusu tu mtoto, sio masuala ya break up au kuachana, wala sio masuala yoyote kuhusu mahusiano. Na hii itakusaidia kwamba aanze kukuona ni mtu bora mwenye focus na ambaye hahangaiki tena na mapenzi. Na hapa lazima ujitahidi kwamba sura yako, muonekano wako uwe ni safi na unaongea naye kwa utulivu kabisa, kwa utaratibu kabisa. Na kama ikitokea ghafla akakwambia nimekumisi, basi na wewe uwe willing kumwambia nakumisi pia. Usiwe ni mtu ambaye sasa umekata tamaa, umechoka na maisha na hautaki kabisa kuonesha hali fulani ya utulivu. Ni sawa alikuumiza, ni sawa alikutesa, lakini issue tunayoizungumza ni issue ya watoto na ni kwa ajili ya maslahi ya watoto. Hii itakusaidia ili uzidi kuendelea maisha yako mazuri ndani ya mahusiano haya ambayo yana changamoto, lakini uweze kumanage kuja kumrudisha mpenzi wako. Sasa nataka nikwambie kwa nini ni vizuri uruhusu watoto wahusike kuwasiliana na ex wako, wala usiwazuie watoto, wala usimzuie ex wako, wala usitengeneze hali fulani ya kumchukia, kuonesha hasira, kinyongo, wala kuzungumza wala kukumbusha, bali unamweka mbali, ila una limit mawasiliano yanahusu watoto. Sasa watoto watafurahi kwa sababu gani? Watoto watakuchukulia kama mzazi ambaye ni bora na ni wa thamani na mwenye mvuto. Hakuna mzazi yeyote asiyehitaji kuwahusika au kuwaona watoto wake. Sasa unapowaziba watoto wasionekane kwa mume wao, kwa baba yao, ina maana unamvunjia heshima, lakini pia unawakosesha haki yao. Lakini pia ni rahisi kuweka wazi mabadiliko ulionayo. Unapokuwa una apply no contact period, alafu ukawa unakutana na ex wako, ina maana pale unakuwa una upper say na upper chance ya kudisplay, ya kumuonesha au ya kuweza kutambua ishara za mabadiliko kwenye maisha yako. Na hii huenda ndio kiwe kigezo cha kuboost haraka yale mahusiano ili akuoe haraka sana. Lakini cha tatu, utamfanya akushangae. Unapo apply no contact kwa mpenzi wako ambaye mpo kwenye mahusiano ambayo yamevunjika, basi unashangaa kwamba atakuona ni mtu wa pekee wa tofauti ambaye watu wengi wanapoteswa, wanapoachwa na wapenzi wao huwa wanakasirika, wananuna, wanashinda, wamevimba, wamekata tamaa. Lakini leo nataka Acha hizo tabia zote, zitazidi kushusha thamani, bali wewe pambana kuwa ni mtu bora wa thamani. Unamruhusu ex wako anawaona watoto, unafanya kila jitihada za kujiweka wewe bora kuliko hata kumconsider mpenzi wako. Maisha yako yatazidi kuongezeka viwango, utampata kama ni mume sahihi au kama yeye alikuwa sahihi atarudi, na maisha yako yatazidi kustawi, kufanikiwa na utakuwa mkuu hapa duniani. Naitwa Johaness John, nawapenda sana and see you on the next lesson.